Kwanza taarifa zake mimi nilishazipata long time ago nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, hata yeye mwenyewe Dube jamani, hata Mungu anamuona jamani, amekuja Azamu hana hata ndevu. Sasa hivi ana ndevu kama zote. Mechi za kimataifa anazisikia tu akishiriki kombe la shirikisho lile jamani, wanaishi wakianzia nje, akija hapa biashara imeshaisha, wakianzia hapa akija ukienda kule biashara imeshaisha. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata yeye mwenyewe anaangalia kwamba kwanza yule ni mchezaji ambaye wa kimataifa, anataka aonekane kimataifa. Haiwezekani kila siku anacheza ligi za ndani. Kwa hiyo sasa kama mchezaji mwenyewe ameshasema timu hii sitaki tena kuichezea, kama kuna mkataba aiza uvunje, na kuuvunja bwana ni kitu simple, unawapelekea tu pesa. Kwa Azamu wasitaki kumng'ang'ania mtoto wa watu. Mtoto wa watu kashaona ile nyumba ni mbovu. Kwanza ishiriki mechi za kimataifa, inaitwa timu ya hapa hapa, na ndio maana kwamba tukutane msimu ujao, afu tuone Dube atacheza wapi. Wanasema kwenye masuala yale, wanasema ndio maana sometimes wanatuonyeshaga sisi vidole. Naambia sisi huko hatumo.
Utopolo nyie hamuhusiki.
Sisi hatumo. Ila mimi nakuja sisi hatupo, lakini nakwenda kwenye kauli moja. Nisikilize kwa makini. Sisi hatupo. Alafu narudishia akiendelea kutuonyeshia vidole sisi na kwenda kwenye kauli kwamba aliyemaliza masuala ya Feitoto wamuite yule aje amalize na masuala ya Dube. Sisi tumeelewana, yani sisi kwa Dube hatumo. Ila wakituchokonoa zaidi, wakitenda kutuonyeshia vidole tuna
Kwa hiyo nyinyi hamumtaki Dube au hamuhusiki?
sisi hatuhusiki. Mchezaji mwenyewe kwa pale, na ndio maana mpaka sasa hivi kala moto lipo kwa Dube na viongozi wake. Sisi hatumo. Ila akiendelea kutuonyeshea tunarudishia jibu kama lifuatalo.
Wanasema mnalipa kisasi.
Alo mali, nimesema hivi, kwani kwa Feitoto ilikuwaje? Na ndio maana nimewaambia wasitake kumtafuta mchawi. Alomaliza masuala ya Feitoto, amalize na masuala ya Dube.
Wewe Utopolo una kisasi na Azam?
Nani mimi? Mimi kwanza Azamu na kisasi kwanza nilichukuliaga Feitoto akiwa na mkataba ndani ya Yanga.
Ulikasirika
Hilo la kwanza. Tena nilikasirika, nilivimba kweli kweli.
kwa nini?
Mchezaji yupo ndani ya mkataba na sheria ziko wazi. Mchezaji akiwa kwenye klabu akiwa na mkataba wake, huwezi kuongea na mchezaji mzunguke kwenye viwambaza na wakati viongozi wapo. Nenda kwa viongozi, nenda kazungumzana, lakini Azamu alichokuwa anakifanya. Alafu Feitoto alikuwa anamtaka.
Una ushahidi Utopolo?
Ushahidi upo kaka, alikula kandarasi ya miaka 10. Sasa nihesabie tangia, yani Feitoto Faisal alikula Yanga hapa mikataba miaka 10. Sasa nihesabie tangia alivyotoka kwenye timu yake ile ya JKU ile ya Zanzibar. Sasa nihesabie tangia alivyosajiliwa mpaka sasa miaka 10 imeisha.
Mtoto si alisema yeye bwana hamtaki GSM.
Yep. Aje mkataba wakati unasajiliwa GSM hakuwepo, na wakati unasaini GSM.
Anasema GSM alikuwa hapo kesi.
Nimesema yale ni maneno ya mfamaji. GSM hawana mambo kama hayo.
Kwa hiyo wewe una kisasi na Azam.
Mimi sina kisasi. Kwanza mimi naweza nikasema mimi kama mimi. Unajua shabiki, ngoja, klabu kama klabu haina kisasi na mchezaji.
Ulikuwa unaendelea kuwataja.
Ila sisi mashabiki na wanachama tuna visasi na hawa viumbe. Moja, walichukua Faisali. Mbili, juzi juzi wametoka kutuumizia wachezaji wetu. Master Pacome, walituumizia Yao Kouassi, walituumizia Makutube. Hawa Azamu hawa. Juzi juzi tu hapa tena walicheza, nimekombe Dube mwaka gani si yule pale kapona?
Si nao wanasema mliwahi kumvunja mkono Dube? Si Mwamnyeto alimvunja mkono?
Nimekwambia hivi bwana, high trend kama hii ya juzi kaka. Tena naweza nikasema kwenye mechi za kimataifa walotufanya watukosi ni Azamu, eke wafunga madishi. Sasa madhambi yale tunataka kama maana nusu finali hii ya FA tumemkosa. Sasa tunamtaka kwenye finali ya FA. Sasa kule ndo tutakwenda kuonyeshana umwamba. Je, alitufunga siku ile yale magoli kibahati mbaya, tulikuwa tuna mawazo yetu kwenye meza ya kimataifa, au alitufunga kwa kikosi chake alichokuwa nacho? Ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata, basi Azamu kuwekee finali Babati Manyara huko tutakwenda kuonyeshana umwamba na kwenda kumnyoa mapema.
Bado yani hata hatua ya nusu fainali hujafika, unawazia fainali.
Nusu fainali mpaka sasa hivi kwa ratiba nilizokuwa nazo, kitoto nilichopangwa nacho ni kibonde kweli kweli, na kwenda na kibamiza kile kitoto.
Mtani kapigwa na mtoto huyo huyo.
Nimekwambia hivi, unajua kwanza katika Tanzania hii hata wasemaji hata vilabu vyenyewe uwaga vinapost, tunasema bwana, ni heri kutane na shetani kuliko kutana na Yanga. Yanga ni hatari, Yanga inapiga, Yanga inanyuka, Yanga inadufua.
Wewe.
Vilabu wenyewe. Wewe unafikiri hata ame juzi kuambia wale mashabiki kwamba jamani tarehe 20 wenye roho ngumu, twende Benjamin Mkapa. Si mjinga yule, anaona kabisa.
Benchika akasema waogopi nyinyi.
Mchicha kwanza kwa swala lile ambalo amelionyesha juzi wakati amecheza na EF pale Singida, ni kitendo ambacho yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anatamani kuondoka ile timu.
Swala lipi? Kwa hiyo kocha asitafakari?
Hivi wachezaji, benchi la ufundi, management zima ya klabu inakuacha uwanjani kweli?
Si anatafakari?
Swala yule alikuwa anatafakari. Unakumbuka alipobagajuliwaga na nani wale? Nani Tanzania Prisons? Ilikuwa ni mkoa Morogoro. Unakumbuka alibagajuliwaga kweli? Mwisho wa siku sasa yule Mchicha alikimbia, alienda kwao. Alipoulizwa kana kwa nini, anasema alienda kuongeza kozi ya ukocha amfikie profesa nani? Profesa Gamondi.
Mwisho wa siku majibu amerudi sasa. Tena amerudi akiwa pale pale na Singida pale kwamba bwana umefeli. Sasa akipiga mahesabu kule kafeli. Tarehe 20 kule kutana na Yanga wenye hasira kali ambayo ina historia kwa kumdufua mtu na kumfukuza kocha. Baba, moto unakwenda kumpelekea Jumamosi. Pira winome pira baba mkanye mwanao, nimekwenda kumpelekea pira kiangazi.
Kwa hiyo tuseme mtani asilete timu.
Wana Yanga na MS. Nimesema hivi tena mtoto wa Mudi ole wake, mechi imepangwa saa 11, ole wake alete timu saa 1. Tunaisusa kama kipindi kile. Nimekwambia mtoto wa Mudi nikiwa mimi kama mwenye tena mimi namuomba, tena mimi namuomba, tena mimi namuomba.
Mbona kama mnang'ang'ania mechi ya saa 11?
Asipoleta timu uwanjani tunachukua pointi 3 muhimu. Alafu washabiki wala wakisusa kuja uwanjani, ndio maana nawaambia mashabiki wa Yanga wakupue tiketi kwa wingi, alafu tukutane Benjamin Mkapa. Wasipokuja watoto Mudi, tuko tumeujaza si uwanja, tunageuza wiki ya mwananchi, alafu tunasema tumeialika Dodoma Jiji. Sema utofauti Dodoma Jiji leo changamka.
Wananchi mnajeuri.
Nimekwambia sisi tunajiamini, na ndio maana hasa sasa hivi tunapotamba unaona tunatamba sisi tu. Mtoto wa Mudi afurukuti kaka. Mtoto wa Mudi muulize. Ndio maana nimekwambia wanyama sasa hivi amekimbia mji.
Wanasema wao msimu huu ndo wanataji, nyinyi hamna kitu.
Taji lipi? Taji lipi?
Ngao ya jamii.
Unajua kwenye vikombe kuna vikombe aina nyingi. Kuna vikombe hata vya chai, vya uji, maziwa. Na ndio maana watu wanasema naenda kushinda, mtoto anakwambia naenda kushinda Jumamosi. Kushinda kupo aina nyingi. Unaweza ukashinda hata nyumbani kwako, unaweza ukashinda hata na njaa. Hata kile kikao kilichokaa juzi, hata vikao vya aina nyingi kaka. Kuna kikao cha vikoba, kuna kikao cha misiba. Kwa hiyo sasa kile kikao alichokikaa siku ile unaweza kukuta kikao cha kusema bwana tukidufuriwa au tukiuawa siku ya Jumamosi twende tukazikiwe mikoani au tuzikwe hapa hapa. Nimekwambia mpaka sasa hivi ile mechi nikiangalia kwa macho yangu mawili ya nyama, mechi imeisha kaka.
Mechi
Mechi imeisha. Yaani kule kama tunaenda kutalii tu kwenda kuhitimisha tu kama sheria ya soka la mpira miguu inavyosema, ikipangwa tarehe fulani mkutane uwanjani basi lazima uende ukaima, ila usipoenda utapigwa faini.
umesema 5 au 7.
Nimekwambia kwa sababu wale tano tulishawasimamishaga mnara, wameperuzi bando zimeisha. Sasa tarehe 20 ni kwenda kuwaongezea bando ya shilingi 7,000, na maanisha goli 7. Yaani nimekwambia hivi, Master Pacome anakwambia ana uchungu nao, alafu kuna mtu ambaye walimwachaga kwa dharau, mwite Haaland, Okla walimwachaga kwa dharau, alafu hapa Haaland anaitwa Horses Mane.
Wafungaji nani sasa? Oakland Haaland.
Walimwachaga kwa dharau ila ana hasira nao. Aziz Ki Blockbuster One Missile ana hasira nao. Tena Mdathiri yeye hata mwenyewe ana nao. Alafu kuna mdogo wangu Mzize hata Msonda naye ana, yani ni pale si, yani kwetu sisi huku mpaka kipa na kufunga yani huku kwetu kikaa kichwa kitu kiingia kichwa kitu hata kipa na kuweka.
Tarehe 5 nyinyi mlikuwa kimya, wao wakaongea sana, wakala 5. Nyinyi sasa hivi mnaongea sana, wao wamekaa kimya. Uogopi?
Unajua mnamo tarehe 5 aliweza kuongea sana. Sisi tuli kama nilikwambia hata kipindi kile wao walilalamikaga, wao walikuwa wenyeji wakisema cha hatujafanya hamasa. Sasa wanasema hii sasa ni zamu yetu. Unajua mtu ukimpa chai au ukimpa kikombe, yeye muda wake kwa kukurudishia vikombe. Chai, Yesu kakupa vikombe. Sasa ni muda wetu wa kuwarudishia chai. Wao walitupa tu vikombe, si muda wetu wa kuwarudishia chai. Ndio maana nimekwambia wao lazima akae kimya kwa sababu timu lao bovu. Kwanza wala watoto wala na roho mbaya, anaona wakija Benjamin Mkapa, moja atatufaidisha, moja atatufaidisha. Kwanza tunaenda kuondoka na pointi 3 muhimu. Mbili, tunaondoka na kwenda kuondoka na mapato yote mlangoni, kwa sababu sheria imebadilika sasa hivi. Mtu mwenyeji anaondoka na mapato yote ya mlangoni. Ndio maana watoto wale mpaka sasa hivi wakijitathmini kwa mechi 4 za juzi zilizoisha, hawajiamini hata kidogo, na ndio maana wametulia, na sisi tunasema mwana kulitafuta mwana kulipata, tukutane siku ya Jumamosi alafu tuone mwenye kikosi bora.
Mashabiki wa Simba wanasema baada ya mechi watazungumza mengi sana.
Sio hilo tu, wanasema mechi ya Jumamosi wakidufuliwa na Yanga hakuna shabiki atakayekwenda nyumbani. Wanasema wote wanaandamana, wanasema kuanzia pale pale Benjamin Mkapa wanaandamana mpaka makao makuu ya klabu yao. Wanasema haingii munu ofisini, ina maana haingii mtu ofisini. Ni jinsi gani wanakwenda kuwatembezea kichapo yake kifuru fombe, yaani wanahakikisha kuanzia Mangungu siji Atiageni ambaye tayari kashangatuka, kuanzia mpaka Mudi mwenyewe wanakuambia pale ofisini hawataki, na ndio maana wanaogopa. Na ndio maana nikwambia, na waomba mashabiki wa Yanga waje kwa wingi kweli kweli, ili wasipokuja tunageuza wiki ya wananchi. Na hivi imepewa ZA, mimi mwenyewe nitakamata mikono yangu afu nitaweka namna hii, afu nitakuwa natembea kwamba tukutane Benjamin Mkapa namna hii, tukutane Benjamin Mkapa namna hii.
Tukutane Benjamin Mkapa. Shukrani.